Yesu anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwengu. 1 2. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Yeye ambaye je ninyi. Kwa hivyo Mungu akamtuma Yesu ulimwenguni.
Ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Twende. Kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpe maiki. Si ulikuwa umeuliza maswali mbili, si ndio?
Ndio.
Kama Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu ama Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa ai. Hebu simuharakishe ndugu zangu, mtengeneze hizi vyombo. Hebu kidogo hizi vitu ziharakishwe. Ama msiguze, si ndio? Tafadhali msiguze, msiguze. Yesu si amesema ni mwana wa Mungu, si ndio? Mkia na maiki.
Ndio, ndio.
Si Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, si wewe ni mwanadamu?
Ndio.
Ukiwa na mtoto anaweza kuwa mwanadamu.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ako na nani? Ako na mwana, si ndio?
Ndio.
Huyu mwana anaweza akakuwa Mungu, maana ni mwana wa Mungu.
La.
Unaona sasa umeanza unajua si vyema kubisha. Naona tuanze tena. Wewe ni mwana, si wewe ni mwanadamu?
Ndio.
Ama acha nitumie mfano wangu. Si mimi ni mwanadamu?
Ndio.
Na kwa mfano nikuwe na mtoto, huyo mtoto anaweza itwa jina yangu. Mimi naitwa Musebi, si ndio?
Ndio.
Akiitwa Musebi, akiitika atakosea, maana ni mtoto wangu.
Hata kuwa amekosea.
Haya, Mungu na yeye ako na mwana, si ndio?
Ndio.
Yesu akiitwa Mungu ataitika ama atakataa, maana baba yake ni Mungu.
Ataitika.
Yesu ni Mungu pia. Yaani Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Naona? Yaani Yesu akona asili ya uungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa ni Mungu na bado ni mwana wa Mungu.
Si, yani yeye ni mwana wa Mungu na uungu wake ni kwamba ametoa kwa baba yake. Naona? Ndio. Somea 5:43 kitabu cha Yohana.
5:43 Inasema hivi
Kitabu cha Yohana. 5:43 kitabu cha Yohana.
5:40
Biblia imeraruka jameni. Haisomeki.
Inasema hivi hapo na hapo balaa. Mimi nimekuja kwa jina, inasema hivi mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa jina la baba yake ya nani?
ya baba yake.
Ya Mike sasa. Sasa si baba wa Yesu ni Mungu, si ndio? Si ndio? Ai, hizi mic jameni.
1 2 1 2.
1 1. Ndio.
Yesu alikuja kwa jina la baba yake, si ndio?
Ndio.
Na baba yake si ni Mungu?
Naam.
Na Yesu alikuja kwa jina la baba yake.
Baba yake.
Sasa Yesu akiitwa Mungu atakosea wapi? Na alikuja kwa jina la baba yake ambaye ni Mungu. Si unaona hawezi kosea?
Hata kuwa amekosea ndio.
Good. Hawezi kosea.
Lakini unajua si Quran imekataa Mungu hawezi kuwa na mwana
Maana Korani ni ya uongo, si ya Mungu.
kwa maana Mungu aliyekuumba tena itawezekanaje akuwe na mwana ambapo ukiwa na ndo upate mwana lazima ukuwe na bibi.
Kwa hivyo iko hivi. Mwalimu wangu nifunguliange 18:51. Unajua, wacha nikuambie ndugu zangu. Unajua hoja za Waislamu ni hoja ambazo na mimi ningekuomba leo. Unaona kuanzia leo uanze kukua mtu ambaye anaupenda ukweli, sawa?
Naam.
Wewe sasa anza kuondoa akili za Uislamu kwa akili. Alafu tuingie akili za maandiko. Unajua mimi napenda maandiko.
Hata mimi hizo hoja uko nazo hapo nimewahi kuwa nazo. Lakini ile siku niliamua nitaenda na akili ya Biblia ilibidi. Unaona?
Naam.
Sasa wewe na Waislamu wenzako wanamakinika wakati Mungu ako na mwana, si ndio?
Naam.
Ili hali hana nani?
Na mke.
Si hivyo ndio Waislamu huwa wanajiuliza. Wanasema Mungu hana mke, si ndio? Kwa hivyo hawezi akakuwa na nani?
Naam. Amwana.
Uko na asili ya majini hapo? Acha usikie, acha wacha nikuwekee kibarua hujawahi sikia hapo. Shetani ambaye ni Muislamu leo ako na kizazi. Tujue na yeye alioa nani? Si shetani ni Muislamu? Nitafutie kitabu mpaka upate ndugu yangu. Usikuja kuja na hicho kitabu. Na usipoipata nitainukuu. Lakini nao mjue mimi huwa sifanyagi vitu kama hizi. Sitakagi kusoma kitabu yenye iko hapa. Ndio maana mimi niliwaambia, ukiona sisi ni waongo mnaweza mkaenda polisi. Kwa hivyo ni vizuri nasoma kitu ambayo mnakiona. Good, kimepatikana. Nisije nikasoma kitu hapa Waislamu wakibie waende polisi. Sasa ukienda polisi jua kimesomwa. Ukijaribu uende polisi ujue kilisomwa. Nikikuja huko polisi ujue nakuja na kitabu chenyewe. Tuone polisi kama hawatajua Mungu. Mwalimu wangu.
Naam.
Ehe. Umewahi sikia hicho kitabu ndugu yangu? Hebu naona anakiangalia.
Anashtuka naye.
Sasa kuna vitabu, hebu mwalimu, kuna vitu nisomee 22:8 Qur'ani.
Qur'ani.
Chukua hicho kitabu ndugu yangu.
Angalia vizuri.
Katika Uislamu kuna soma vitu mbili, si ndio?
Naam.
Hapa nataka yeye aongee.
Naam.
Qur'ani na hadithi za Mtume, si ndio?
Muhammad.
Za Muhammad, si ndio?
Naam.
Pasipo hadithi za Muhammad na Qur'ani kuna Uislamu kweli? Si hakuna?
Kuna.
Good. Wacha hata Qur'ani yenyewe iongee. Fika pale mwalimu wangu.
22
8, kitabu cha Qur'ani.
22:8.
Kitabu cha Al-Qur'ani.
Maelezo. Banakataza kwa ukali mkubwa kushindana katika mambo ya dini.
Hebu sikiliza Muislamu. Waislamu waliambiwa hivi na Muhammad. Muhammad aliwaambia Waislamu, Waislamu wanakatazwa sana katika elimu ama katika kujadiliana.
Banakataza kwa ukali mkubwa kushindana katika mambo ya dini
Unasikia? Yaani Muhammad alikataa kushindana katika mambo ya dini
pasina elimu ya dini,
pasina elimu ya dini.
na elimu sahihi ya kujua dini ni ile iliyomo katika Qur'ani.
Unasikia? Kwa hivyo elimu iliyo sahihi, ili mtu ashindanie elimu, ashindanie elimu iliyo sahihi ambayo ni gani
Katika Qur'ani na hadithi za Mtume.
na nini? Kwa hivyo Uislamu unapatikana katika nguzo ngapi hapo?
Mbili za Mtume,
Qurani na hadithi za nani? Haya, nichukulie hii hadithi ya Mtume.
asili ya majini.
Maana Waislamu, na hii ndio swali mimi nitauliza mpaka nikaingie kaburini. Waislamu ninyi mmekataa, mmewekea Mungu swali. Mko na hoja za kuwekea Mungu swali. Mnauliza Mungu ulitoa mwana wapi na una mke? Hasa maana nyinyi mmemtuaibisha kuuliza Mungu wetu kitu kama hicho. Waja uone venye nitafanyia Uislamu. Somea hicho ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20.
Uislamu hamwezi mkashindana na Mungu. Mnashindana na Mungu ndugu zangu. Hebu soma hapo.
Inasema hivi ukurasa wa 20, ni bahati mbaya kwamba Adamu na
Twende. Ni bahati mbaya kwamba Adamu na nani?
Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu
Twende na andiko. Ndio. Unasikiliza ndugu yangu? Twende.
na kuwa Waislamu.
Na kuwa Waislamu.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsemea shetani akawa Muislamu.
Akawa nani? Mnasikia hiyo? Yaani Muhammad akasilimisha nani?
Shetani Muislamu.
Akawa nani? Na Waislamu wakaanza kusema maana Mungu hana mke, hawezi kuwa na nani?
Hawezi kuwa na mwana.
Si ndio? Sasa nisomee Korani 18:51.
Naam.
Maana usikie kitu hapo. Hapo sasa ndio kutakuwa na hoja. Ndio nakwambia ndugu yangu, unaona ukiamua utaondoa akili za Uislamu na uingie katika akili za maandiko, ndugu yangu utaibuka mshindi. Mwisho wa siku utaiba haleluya haleluya, Bwana wangu Yesu Kristo nimekujua. Kwa nini? Soma hapo.
18:21 kitabu cha Qur'ani 51, kitabu cha Qur'ani inasema hivi.
18:51 Korani. Asikia, maana wameambia Mungu hana mwana, maana hana mke. Sasa sikiliza Korani nayo
51
Si tumeambiwa shetani ni Muislamu.
kabisa.
Sasa huyo shetani ambaye ni Muislamu, tuende na andiko.
Sikuwashuhudia kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala kuumbwa kwa nafsi zao.
Anzia mstari wa 50, anzia 50.
50 nasema hivi, nakumbukeni tulipowaambia malaika
Twende. Na kumbukeni. Sikia sasa, sikia hapo. Kumbukeni tulipowaambia malaika.
msujudieni Adamu,
Sasa hapo tunaambiwa siku moja malaika waliambiwa wasujudie nani?
Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi
Twende. Basi wakamsujudia. Huyo Adamu anasujudiwa hapo si yule Adamu ameumbwa kwa udogo. Adamu ambaye anazungumziwa hapo ni mwana wa Adamu, Yesu. Kwa hivyo malaika waliambiwa wamsujudie mwana wa Adamu, si ndio?
kabisa.
Haya, tuende na andiko.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ati isipokuwa nani?
Ibilisi
Na Ibilisi tumeambiwa alisilimishwa na Muhammad, akakuwa nani?
Muislamu,
Haya, Ibilisi akafanyaje? Twende.
isipokuwa Ibilisi yeye alikuwa miongoni mwa
Isipokuwa Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi alikuwa miongoni mwa nani?
majini na akavunja amri ya Mola wake.
Twende. Akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Je? Kwa hivyo shetani ako na nini?
Ako na kizazi na ako na kizazi,
Shetani ako na nini? Kwa hivyo kwa mujibu wa Uislamu, shetani ako na nani?
ako na kizazi.
Lakini wakiulizwa kama Mungu anaweza kuwa na mwana, wanafanyaje?
Wanakataa, wanasema hana mke.
Lakini wakienda kwa shetani wanamwambia ako na kizaa.
Ako na kizazi,
Mpe maiki sasa tuingie katika akili za maandiko. Unaona?
Naam.
Umesikia hapo ndugu yangu?
Naam.
Shetani kwa mujibu wa Korani ako na kizazi, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo ina maana shetani ako na watoto, si ndio?
Ndio.
Lakini Waislamu wanakataa Mungu hana mtoto kwa sababu hana nani?
Je.
hana mke
Sasa swali, si shetani ako na watoto kwa mujibu wa Korani?
Ndio.
Haya, tupee mke wake. Maana nyinyi mmetuaibishia Mungu wetu. Mtaona chenye kivumbi yao. Tupee mke wake. Kama ili Mungu akuwe na mwana lazima awe na mke, basi shetani tupeeni mke wake mpaka jina yake. Iko kweli? Mimi sasa waje sasa mimi tusaidiane, si ndio?
Kuna hakuna. Ndio.
Sasa hiyo haiwezi kuwa hoja, si ndio? Maana wakijaribu kuwekelea Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, hiyo si hoja. Kwa sababu gani? Hata wao wakiulizwa yule shetani ambaye ni Muislamu wao, wakiulizwa ako na kizazi, wanastahili watuambie alitoa kizazi wapi ili hali hana mke, si ndio?
Ndio.
Lakini Mungu ili awe na mtoto, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Naona? Ndio Mungu zama, hebu mpe huyu sasa usikie. Tuingie kwa Qur'ani sasa. Huyu ni ndugu wangu. Huyu sasa naona ni hapa nitakuwa na mhubiri mwingine mzuri sana kutoka imani ya Kiislamu.
kabisa.
Na mimi naomba, yani mimi naomba usiku na mchana Muislamu mmoja tu apate kujua Yesu.
Huyu ni mtume huyu
Hakuna haja Waislamu wote wajue Yesu.
kabisa.
Lakini mmoja atakapojua Yesu na kuambia huko mbinguni kuna shangwe na vigeregere kwa malaika.
Naam.
Hebu soma mwalimu wangu, somee 17:5 kitabu cha Yohana.
17:5. Na uzima wa milele ndio huu,
Sasa sikiliza, na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe wa pekee wa kweli, Kristo uliyemtuma,
Wakujue Mungu na Yesu. Kwa hivyo wajue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyaje?
aliyetumwa na Mungu
Unasikia Muislamu?
Ndio.
Watu zamani walikuwa wanajua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, si ndio?
kabisa.
Hasa nisomee 17:5 kitabu cha Mathayo. Hapo hapo Yohana, nisomee hapo hapo Yohana.
17:5. 17:5.
Hiyo imani ilianzia wapi? Maana haijaanzia hapa duniani. Maana zamani mpaka wa leo watu katika Biblia walistahili waamini Mungu na mwanawe Yesu, si ndio?
Naam.
Nichukulieni hizi vitabu, kuna zingine zinaitwa Lulu al Majani hapo ndani.
Iko hapa kubwa.
Na bwana hizo vitabu zikae juu ya meza. Hapa niliwaambia hakuna kusema kitu inasemanga, wache vitabu ziongee. Hiyo, wache hiyo kwanza hiyo kae hapo. Sasa usifika pale. Mwalimu wangu, zamani watu walikuwa wanaamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, si ndio?
17:5. Naam. Kabisa.
Sasa hiyo imani ilianzia wapi? Soma hapo.
Na sasa Baba, unitukuze mimi, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nawe pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, Mungu alikuwa na nani?
Na Yesu.
Ndugu yangu, unasikia hapo?
Ndio.
Hiyo imani ya watu kujua Mungu pamoja na Yesu ilikuwa ya zamani. Unasikia?
Nasikia nakusikia.
Ilikuwa ya zamani, unaona?
Ndio.
Lakini Muhammad alipokuja akaondoa nafasi ya Yesu. Sasa soma hii Lulu al-Marjani.
Lulu alwa Marijani.
Hadithi ya 9, hadithi ya 9. Muhammad alipokuja juzi akaletea wanadamu Uislamu, akaondoa nafasi ya Yesu pale, hadi akajiweke akakaa pale. Mahali Yesu anaka, maana mimi wanashangaa ninyi mumeruhusu Muhammad akae nafasi ya Yesu, lakini Yesu anakaa katika mkono wa Mungu wa kuume mbinguni, lakini Muhammad amelala kaburini. Huyo ni mtu wa kuamini kweli? Hebu soma hiyo.
Hadithi 900 inasema hivi.
Ehe. Sikiliza ndugu yangu, acha Muislamu. Tumeambiwa zamani kabla dunia iubwe na wakati dunia imeubwa, watu wanastahili kuamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu, si ndio?
Ndio.
Hasa Muhammad alipokuja juzi alifanyaje? Nisomee hicho kitabu. Ehe.
Inasema hivi.
Twende.
Imepokewa na Al-Musahab bin Hasdi kuwa Abu Talib alipokaribia
Ehe. Ehe. Abdi Mtalibu alikuwa babu yake Muhammad. Ehe.
kifo, Mtume wa Allah SAW
Yaani mtume wa Allah, si Waislamu wanamuita Muislamu, wanamuita Muhammad mtume wa Allah.
kabisa
Lakini ujue hiyo ni uongo. Ehe, twende.
alikwenda kwake na aliwakuta mbele yake.
Unasoma page 9, page. Sitaki hadithi.
Ulisema hadithi.
Hebu soma page 9, page 9.
Oh.
Haya, page 9. Na ujue page 9 hadithi ni mingi.
Kabisa.
Acha nikuje nikuonyeshe. Haya, hii hadithi inaanza hapa page 9.
Hapo ni 17 25 yeah.
Hii hadithi hapo. Ehe. Sikia hiyo.
Inasema hivi, imepokewa na Abu Huraira
Imepokewa na Abu Huraira.
kuwa Mtume wa Allah SAW
Ehe. Unajua Abu Huraira anaitwa bingwa wa hadithi.
ndiyo papa wa mapaka kabisa.
Baba wa mapaka katika Uislamu. Umewahi sikia hiyo ndugu yangu? Ama unaona sasa ndugu yangu, wewe acha nikuambie.
La.
Usikue ujue hujui Uislamu. Mimi naona kabisa wewe ni kama hujui. Abu Huraira katika Uislamu anaaminika kama baba bingwa wa hadithi, baba wa mapaka. Yaani wewe ni mwanadamu lakini ni baba wa mapaka. Umewahi sikia hiyo? Ehe, twende.
Imepokewa na Abu Huraira kuwa Mtume wa Allah SAW amesema
Kuwa si wanamuita sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
kabisa, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme hakuna mola
Ehe. Haya, sikiliza hapo. Hakuna Mola.
anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah.
Sasa Muhammad akasema hakuna Mola astahiliye kuabudiwa isipokuwa nani?
Allah,
Allah. Allah ni jina la Kiarabu likikuja kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu. Ehe.
na atakayesema kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameiokoa nafsi yake na mali yake, isipokuwa atakapogeuka sheria ya Uislamu, na hisabu yake iko kwa Allah.
Ehe. Ehe. Twende. Ehe. Haya, hapo chini kuna hapo sijui ni hapo hapo chini. Inatupia nguzo tano za Uislamu. Hapo ehe. Hebu soma nisikie.
Imepokewa na Ibn Omar kuwa Mtume wa Allah SAW alisema, nimeamrisha niwapige watu vita mpaka wakiri kwa moyo watamko kwa ulimi kuwa hakuna mola.
Twende. Unasoma huko chini.
Ni huko chini kabisa, ukurasa wa 9 ama ni ufungue huko.
Hebu soma hiyo hadithi. Ehe. Hapana, ni hapo 9, hapo hapo.
Inasema hivi, hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Allah na kuwa Muhammad mtume wa Allah,
Hapo sasa. Hakuna Mola astahiliye kuabudiwa isipokuwa na nani?
isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah.
Lakini watu zamani waliamini Mungu wa pekee wa kweli na nani?
Na Yesu
Lakini Muhammad alipozaliwa 570 AD akajiweka wapi?
akasema ni Mungu na Muhammad.
Unaona ndugu yangu?
Ndio
Sasa hapo Muhammad alifanya kudanganya wengine. Unaona? Sasa anaposema Mungu hawezi akakuwa na mwana, hiyo haiwezekani. Mpe sasa usikie. Mpe maiki. Haya, nisomee mwalimu wangu.
Naam.
Nisomee 221 hiyo Korani. Ndio usikie kitu hapo. 221, 221 Korani.
221 Suratul Bakara
Ehe, bio. Sura yani sura ya ng'ombe wa yellow.
221.
Na mimi hizi vitu za Kiislamu mimi ni za kushtua. Unajua ndugu zangu Waislamu, na nyinyi utapata hapa kuna Mjaluo, kuna Mkamba, kuna Mgikuyu, kuna Mluhya, Muislamu. Lakini wakijaribu waulizwe Kiislamu, ile lugha wanafundishwa Uislamu huko nayo, Ati wanabaki kimya. Nitawatafsiria leo, mtakipata. Hiyo ni sura gani
Sura Bakara, Kiarabu,
katika lugha ya Kiarabu? Haya, katika lugha ya Kiswahili ng'ombe wa nini?
wa manjano,
Yaani kwa Kizungu ng'ombe wa ye.
ng'ombe wa yellow, a yellow cow.
Hii Nairobi mmeona ng'ombe ngapi wa yellow? Ama huko Ushago, huko Kajiado, kuna mtu ameiona ng'ombe wa yellow?
Na Waislamu tu mwalimu wangu kabisa.
Iko hapo kwa Korani basi. Iko kwa Korani. Endelea kusilimu hapo ndio utajua ujui. Ehe, haya soma andiko.
Ati ng'ombe wa yellow inasema hivi, ng'ombe wa yellow anasema hivi 221, wale katika ahali kitabu tuliowapa kitabu Taurati,
Ng'ombe wa yellow anasema aje sasa? Harul kitabu. Hasikiliza hapo, Taurati, Injili, mpe huyo.
Injili, Zaburi
Naam.
Kwa hivyo Korani imetambua zamani kulikuwa na nini?
Taurati, Injili, Zaburi.
Na nini ingine? Na nini ingine? Kwa hivyo tukiingia kwa Zaburi, situulize kama Mungu anaweza kuwa na Mungu, si ndio? Na anaweza kuwa na mwana, si ndio?
na mwana. Naam.
Maana Korani imetabua Zaburi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa tuulize, Mungu unaweza kuwa na mwana kweli katika Zaburi? Zaburi 2 anzia mstari wa 7.
2 mstari wa 7 kitabu cha Psalms.
Na pia mtu Muislamu ajaribu asome Korani yote, aielewe, hata baki Muislamu. Uwezi ukasoma Korani ubaki Muislamu.
Wanaipapasa tu.
Ni kusoma soma tu huko juu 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 juu.